Yesu jambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Dimba la Michezo, kipindi ambacho kinakuletea updates za michezo na fununu zote za michezo ambazo zinakujia kutoka ndani na nje ya Tanzania. Huwa siko peke yangu studio, na kuwa na mchambuzi wetu wa zamu Martin Mwakiposa. Habari za asubuhi.
Nzuri, na sijui wewe ndugu yangu Victor Livingstone.
Mshabiki wa Arsenal, jana Arsenal imetoa sare dhidi ya kijana Nottingham Forest. Ulijisikiaje? Maana niliona kama wanakupa soda za kupunguza sukari.
Kwa kweli hali ilikuwa tete.
Basi bila kuwasahau wadhamini wetu Maskani Safi ambao wanatufanya tuendelee kuruka kutokea hapa. Maskani Safi sehemu ambayo utapata vinywaji baridi na moto, lakini pia utaweza kuangalia michezo, ambapo leo mechi yetu kubwa itakuwa ni ile ambayo Azam Sports Club anamkaribisha Namungo. Tukiangalia mechi ya Namungo iliyopita alitoka kufungwa na Simba Sports Club, yes, goli 3. Japo tuliona contradiction nyingi kwenye mechi ile, lakini yote ya yote tuliconclude amefungwa. Lakini pia tukimwangalia Azam ametoka kuwa na mechi bora sana ambayo tuliipata mechi iliyopita ambayo Simba Sports Club alimkaribisha Azam nyumbani kwake na mechi ikaisha sare. Ni sare?
Yeah.
Yes, ikaisha sare ya 2-2. Tunaionaje mechi hii Martin Mwakiposa?
Kimtizama Namungo hayuko katika sehemu salama sana, kwa maana ya ashika nafasi ya 13 akiwa na pointi 22. Katika michezo mitano ya mwisho ameweza kushinda goli 4 na kufungwa goli 5. Sio sehemu salama kwa Namungo. Umejaribu kuzungumzia mchezo wake wa mwisho dhidi ya Simba, tuliweza kuona matokeo ambayo yalileta hali ya sitofahamu katika ule mchezo, na stori kubwa ilikuwa ni red card ambayo baadaye tukaweza kuona bodi ya ligi ikiweza kufuta. Mwalimu Tausi kuna namna ambavyo ameibadilisha Azam kuelekea katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, si wale Azam ambao tuliweza kuona akicheza katika msimu tofauti tofauti. Azam alikuwa kwenye performance nzuri sana, na ukitizama hata kama mchezo wake wa mwisho dhidi ya Simba unagundua kwa performance aliyoionyesha yawezekana kuelekea katika mchezo wa leo dhidi ya Namungo, Namungo akawa na maswali mengi sana. Nafikiri sasa hizi tunakoelekea kuna maeneo matatu ligi imeanza kujitenga. Eneo la kwanza ni wale ambao wanawania ubingwa. Eneo la pili ni wale wanaotaka nafasi ya kushika.
Ukimaanisha nani na nani ambao wanawania ubingwa sasa?
Yanga na Simba. Maana tayari maji yashaanza kujitenga. Hilo eneo la kwanza. Eneo la pili,
lakini Azam bado ana uwezo wa kuchukua.
Azam siwaoni.
Yeah, hiyo tutaigusia zaidi kesho ambapo tutakuwa tunaiongelea yenyewe Young Africans, lakini pia tutamgusia na Simba Sports Club ambao wote wanaenda kucheza michezo ya mwisho kabla hawajaenda kukutana kwenye ile dabi ya tarehe 8. Simba atakutana na Coastal Union kesho kutwa, lakini kesho Young Africans naye anamaliza kibarua chake. Hii tunaita ni kama mechi ya utangulizi kesho.
Hapo kwenye dabi. Hapo kwenye dabi.
Yeah.
Toka juzi naota. Toka juzi naota kwenye
Hebu tuambie na mtu wa kamera tuambie vizuri bwana Mwakiposa anaota nini?
Yaani kila nikiota ile ndoto. Nahisi kuna mtu ataingia kwenye mfumo atachezea tatu.
Atachezea tatu.
Yaani kuna mtu ataingia kwenye mfumo wa mtu. Atachezea tatu.
Sasa je, ni Young Africans au ni Simba Sports Club ambaye ataingia kwenye mfumo wa mwenzie? Sisi tunaisubiri hiyo tarehe 8 na huwa tunamaliza na utabiri wako. Azam Sports Club anamkaribisha Namungo. Unampa nani ushindi?
Azam anaenda kushinda.
Umeenda mazima, Azam anaenda kushinda. Sawa. Kuna mechi ya JKT Tanzania anamkaribisha Ken Gold.
Suluhu.
Straight. Sawa.